Sikosei, na mwaka kama watatu.
Ndio.
Comment yako ni nini inapokuja swala la tuzo kama hili?
Comment ni kwamba inaleta motisha, maanake wasanii wanaweza kufanya vizuri na wanapewa motisha ili tuendelee kuchapa kazi. Ndio.
Utofauti wa hii miaka mitatu upo vipi na huu mwaka?
Mwaka wa kwanza kulikuwepo na motisha ambayo ilitolewa na serikali. Miaka hii miwili hakuna motisha, yani maanisha ankara ili kuweza kututia nguvu. Kwa hiyo tofauti ni hiyo tu, lakini tuzo ndo ziko vile vile.
Unahisi shida ipo wapi hapo?
Sijajua kwa sababu sijaingia katika kamati na wala sijui nini kinaendelea, lakini naamini ni kuiomba tu serikali kwamba kama wachezaji mpira wakishinda wanapewa milioni 5 na sisi tukishinda basi tuonwe ili tuwe na nguvu.
Unahisi labda hakuna ushirikiano wa wasanii pamoja na waandaji?
Sijajua wao, lakini ushirikishwaji naona ndo changamoto kubwa. Lakini haya maswala nadhani ni ya ndani zaidi. Yaani haya maswala ya ankara nini wadhamini ni mambo ya kidhamini. Kwa hiyo tuiachie serikali ifanze.
Hivi mara mwisho wa wasanii kuwekwa kikao na hao waandaaji ilikuwa ni lini? Maana nyinyi ndio wahusika ambao ni wakubwa kabisa katika hii tasnia.
Sijajua kwa sababu mimi sijawahi kushiriki. Mimi mara ya mwisho nadhani ilikuwa juzi hapa. Ndo mara ya mwisho, lakini sikumbuki kama kulikuwa na siku ambayo tuliitwa tukajadili.
Clamvevo, Kicheche ambao wamepeleka wameamua kuchukua zile movie zao kuzipeleka kwenye YouTube.
Mimi nawapongeza kwa sababu wamechungulia fursa. Hiyo ni fursa. Hiyo ni fursa, wamechungulia fursa na wapongeza katika hilo.
Unapongeza katika hilo. Kitu gani ambacho unaona ni cha tofauti ambacho wamekileta kwenye industry ama ni kitu kile kile?
Na ni kitu kile kile, ila imehama platform ya upelekaji wa kazi. Kwa hiyo wao wametambulika huko, waongeze tu motisha ili wafanye vizuri. Ili tuendelee kupeana challenge katika hizi kazi.
Na wao wameamua kwenda kule kwa maana naona kama vile hela ambayo inapelekwa kwenye TV rights inakuwa ni ndogo na timu inakuwa ni watu wengi. Kwa wewe umeionaje?
Hata mimi niko YouTube. Kazi zangu zote ziko YouTube, mtu akitaka anatazama. Ni platform kama platform nyingine tu. Kwa mfano kama tumeachia Mkinda, Mkinda iko YouTube. Ukiangalia hii Ngondo ambayo iliyoshinda, ukiingia YouTube unaiona Ngondo. Yeah.
Wewe unafuatilia movie za Kicheche ama Clamvevo?
Nafuatilia, nikipata wasaa nafuatilia.
Series gani ya Clam au ya Kicheche ambayo ilikusisimua?
Sikumbuki vizuri lakini yani kwa majina ndo changamoto, ila naziona.
Majina. The Big Boss uliangalia?
Nahisi niliangalia.
Kazi kubwa sana imefanywa pale. Watu wame appreciate sana kilichofanyika.
Anafanya vizuri. Mungu ambariki.
Madogo unawaambia nini ukutana nao location?
Hawa sijawahi kukutana nao. Ningekutana nao ningewashauri kwamba wasiachie, washikilie hapo hapo.
Wasiachie.
Ndio eneo ambalo wanalimudi na Mungu atawabariki, watafika wanapopahitaji.
Hospitali zilitoka taarifa kwamba Baraza la Sanaa kwa maana ama COSOTA kuzungumzia habari za kuchukua, wanasema kukata kodi kwa wasanii ambao wanapeleka movie zao online. Ile kwako wewe uliiona maana clip ya dakika 8 si unalipia kiasi kadhaa ambacho wengine ni tofauti wameipokea kwa namna tofauti kwa wasanii. Kwako wewe ilikuwaje?
Mimi hiyo siwezi kuzungumzia kwa sababu sisi sinema zetu zote zimekatwa kodi. Unajua unapofika ya level fulani serikali inakutazama wewe. Sisi sinema zetu zote zimepitia huko bodi. Kwa hiyo kwangu mimi akikuwa kigeni kutokana kwamba hivyo vitu tulikutana navyo.
Soko la filamu unaionaje hivi sasa?
Naliona liko vizuri tu. Unajua anaitwa bikra bwana afaidi. Kwa hiyo tupo katika hali ya kutoa bikra. Kwa hiyo tujitahidi tu, itafika hatua tutafaidi. Huu ni mnyumbuliko.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sasa hivi hamfaidi?
Kwa sasa hivi hatuwezi kufaidi, lakini tukikaza kama mtoli unakunywa mchuzi nyama iko chini.
Kwa hiyo nyama bado hamjazifikia.
Tutazifikia tu inshallah.
Unamaanisha nini kwamba bado mazingira mabovu?
Bado maokoto hayajakaa sawa, ila yatakaa sawa zaidi.
Kwa lugha ya nje tunaonyesha kama wana maokoto, lakini kwa ndani
Kwa ndani kuna changamoto kidogo, ila
bado industry ni ngumu.
ni mfumo tu.
Unafikiri ni muda gani itachukua kuweza kukaa sawa watu waweze kuvuna maokoto kama mwanzoni ilivyokuwa?
Sina uzoefu nalo, lakini kitu ambacho kinaweza kagharimu hata mwaka
Mwaka mmoja.
au miaka miwili inaweza kagharimu, kwa sababu ni vitu vya vikao vikao na uwezo kukaa kikao kila siku.
Baada ya mwaka miwili tutegemee kumuona Madebe Lidai na Rolls Royce.
Hayo ya kawaida sana. Kila mtu ana mapendekezo yake. Mimi naweza nikawa hata na milioni 100 nikawa mwekezaji labda katika nyumba.
Naomba tumalize la mwisho kwa upande wangu. Brother Madebe, umekuwa ni mtu ambaye unafanya sana filamu ama maigizo ama niseme kazi ambazo zina umaskini, ukijijini, tuseme ndo Uswahili. Washabiki wako hawaja kuona ile mazingira ya kitajiri tajiri kibosi, tusemeje kwamba?
Zipo nilizozifanya za kibosi kama Mahali. Mahali ni filamu ambayo nilikuwa nazungumzia ubosi fulani, lakini mimi napenda sana culture ya Kiswahili.
Kwa hiyo nitaendelea kufanya, ndio maana nimesema uaskari wangu utabaki milele.
Umekuwa ni moja ya waigizaji ambao movie zao huwa zinachukua taswira kubwa sana kwenye jamii. Kitu gani ambacho Madebe anacho afu wengine hawana?
Kwa kitu nilichokopo nacho ni Uswahili. Wenzangu hawapendi Uswahili. Lakini kwa nafasi yao nao wanafanya vizuri. Lakini kitu pekee ambacho nilichokopo nacho ni Uswahili. Angalia unaangalia.
Okay, kwa upande wa vijana zaidi, umeona kuna vijana chipukizi ambao wanafanya vizuri sana. Yupi ambaye amekuvutia zaidi?
Yaani mimi nimekuambia kwa sasa hivi Batani ni msanii mzuri sana. Batani ni msanii mzuri sana na ana uwezo. Yaani ana sijui nielezee. Yaani katika wasanii wangu ambao wananivutia na ni mtu anabadilika kwa kucheza kwa namna yoyote. Na nadhani mwaka ujao watu watamuona vizuri sana Batani.
Kuna kipindi fulani uliteka sana soko la Tanzania, lakini ukawa kama uko kimya zaidi.
Ndio.
Kimya yako ilikuwa ni nini sasa kwa filamu?
Ukimya wangu mimi bwana, naweza nikakaa mwaka mzima nikawa naandika. Alafu kuna mwaka na shoot. Kwa hiyo miaka hii nikopo naandika kwa sababu ni mtu ambaye anafanya tafiti. Uandishi wangu unanichelewesha sana. Kwa sababu kuna muda kama nataka nizungumzie vivutio, lazima nitafute ukweli wa kile ninachokiandika. Alafu nikirudishe katika utamaduni wa Kiswahili ndio nikifanye. Kwa hiyo vitu vinanichelewesha. Kwa hiyo miaka hii miwili yote nilikuwa naandika. Mwaka ujao ndio mwaka wa kwanza kufanya sinema. Kwa hiyo ukimya wangu unategemea sio nifanye tu ili mradi. Inakuwa kwangu mimi hainipi potential. Ni kitu ambacho ndio maana tulikuwa na tamthilia nyingi hazijazalisha wasanii. Tumebaki wale wale. Kwa sababu gani? Muda mwingine inawezekana uandishi hauruhusu kumuintroduce msanii mpya. Kwa hiyo mimi muda mwingine nakuwa kimya katika uandishi zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kinachonichelewesha ni kuandika. Kwa hiyo naweza nikakaa mimi miaka miwili nikaandika hadithi tatu. Kwa hiyo sasa kutengeneza nako ni process, ni vitu ambavyo nazingatia sana uhalisia. Ila mwakani watu wategemee mazuri zaidi.
Kuna kipindi fulani hivi Baba Levo alisema kwamba Bongo Movie kama wamelala fulani hivi. Hii kauli yako, ile kauli ya Baba Levo kwako wewe ulipokea vipi?
Si maoni yake, siwezi kuingilia maoni yake kwa sababu yeye anasema Bongo Movie. Mimi natengeneza wasanii wa Tanzania. Umeelewa sio? Maanake nchi nzima na kwenda East Africa. Kwa hiyo kama ni Bongo Movie ililala, of course inawezekana yeye ni godoro. Kwa hiyo godoro ndio linatambua usingizi wa mtu.
Hivi
Kwa hiyo inawezekana yeye ni godoro kutambua usingizi wa Bongo Movie.
nikikwambia unitajie sifa za mwanamke wife material, unaweza ukanitajia zile sifa?
Cha kwanza ni mtulivu, cha pili ni msikivu, lakini cha tatu ni mpambanaji kwa maana ya familia yake.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.